Kila mwaka mwezi wa Februari huwa tunawasherekea, tunawapatia hiyo takriba ya wafalme na tunakuja tunakuwa na wakati mzuri na wao, na ni vizuri hata serikali kuu iwe na sherehe kama hizi kurecognize hawa watu. Hata county government ningependa kuwaomba wakumbuke, hata wakati ambapo wanafanya nomination zao wakumbuke hawa watu ambao ni differently abled, maana wako na uwezo, wamesoma na wako na uwezo ya kuweza kufanya mambo mengi. Hata sisi kama waajiri, wale ambao wanaajiri watu huko nje, tuwapatie nafasi. So sisi kama kanisa la Hope, hii ni jambo jukumu tumelichukua ya kwamba tuweze kuwapatia kuwatunuku hiyo nafasi kama wafalme. Tunakuja tu kwa jambo moja tu, kuwasherekea, kukula pamoja na kuwapatia nafasi hata ya kutumbuiza wananchi.
Kufanya sisi watu walemavu tukutane na tushare mambo zetu hapa na hata pia kusherekea kama watu wale wengine kupitia neno la Mungu na hata pia kuwekwa pamoja ili kuelezwa kwamba disability is not inability. Kuna uwezo mtu mlemavu apate kujiendelesha. Kwa hivyo kanisa hili la Hope Church tunashukuru sana kwa ajili ya kujali maslahi ya watu walemavu na hata kuita, tumetoka all the way kutoka Mara, sehemu yote ya kaunti ya Narok, na nataka kuongelea tu kwamba hii hali ya kukuwa na ulemavu ina changamoto zake. Kwa maana kitu ya kwanza, sisi kama watu, jamii ya watu walemavu tumekuwa tumetengwa kwa muda mrefu, na kwa hivyo tunaitisha kwamba lazima haki zetu zipate kuangaziwa, kwa sababu hatuna kitu tunaitwa inclusion, kujumuishwa kama jamii zile zingine katika uongozi, katika utendaji kazi na hata katika kutenda yale mambo mengine.
Naomba serikali ya Kenya watuangalie watu walemavu. Kuna watoto ambao wako mashinani, wazazi wao hawajui ni wapi watapeleka shule. Kuna wengine bado wanafichwa nyumbani kwa sababu wazazi wao hawajui watapeleka wapi. Inaomba serikali ya Kenya at least waingililie kati, waingie hadi mashinani, waende watafute wale walemavu, wakuja wawapeleke shule. Kitu ingine, kuna wazazi ambaye ni walemavu, hawana uwezo wa kuwapeleka watoto wao shule. Inaomba serikali pia watuangalie sana, kwa sababu tuko na watoto na hatuna njia yoyote ya kuwapeleka shule. At least kama itawezekana, waweze kutusponsia watoto wa mama watu walemavu ili wapate msaada katika serikali. Kitu ingine ambayo ninaomba viongozi wetu pia watuangalie kama Narok County, angalia walemavu wa Narok County. Sasa tunaona hata katika Narok County hakuna watu wamekuwa nominated kwa Narok County. Watu wa walemavu wa Narok County sisi hatuchukulii kama ni watu wa kawaida. Watu angalia hata katika nafasi ya kazi pia sisi tunaweza fanya kazi. Disability is not inability.